Mbali na mfanyabiashara huyo kuvuna miti iliyopo kwenye chanzo hicho cha maji cha mto Mkindo, pia alianza kufanya kazi hiyo kabla ya kukamilika kwa mchakato wa kibali chake, kama anavyoelezea mwenyekiti wa CCM kata ya Mkindo Bwana Sipendeki Lihundi.
DC, mimi nasimamia ilani ya chama kama unavyotambua. Sitakaa kimya pale ninapoona serikali yangu inafanya vitu visivyo sahihi. Tarehe 12, tarehe 10 jioni nilipata simu. Kuna watu wanalima huko juu. Mzee, ilani ya chama chako inasimamia vitu gani? Kaambia inasimamia vitu vyote, kushauri na kuelekeza kwa ajili ya mafanikio ya wananchi tunaowaongoza. Huku juu miti inaisha. Nikauliza juu wapi? Kwa sababu kama ni juu huko wenyewe TFS na mhifadhi wa kanda yupo hapa Mkindo, mpigieni. Wakasema kwenye hifadhi ambapo ulifika wewe na DC pamoja na mkuu wa mkoa kukagua kwenye chanzo cha maji, hatimake mti mkubwa mkangazi ule umekatwa na unachanwa mbao. Sasa Mungu wangu, huu mti umechanwa umekatwa unachanwa mbao, na mkuu wa mkoa alituelekeza maisha yote ya kwetu Mheshimiwa Rais anavyotupenda na anachotaka kifanyike, na chanzo chetu kiko chini ya miti ambayo skimu zetu sisi sio za kutumia umeme, za kutumia hifadhi ya mito. Leo amekata mti kati kati ya chanzo. Mimi ngoja niende. Kabla sijafanya lolote wala sijafika kwa mtendaji wa kata, nikatoka mimi kama mimi nijiridhishe. Nikaenda moja kwa moja mpaka pale nikakuta mkangazi ule mkubwa kabisa umekatwa.
Kufuatia maelezo hayo, ikamlazimu mkuu huyo wa wilaya Mvomero kufika katika chanzo hicho cha maji ambapo ameshuhudia uharibifu wa mazingira uliofanyika katika eneo hilo la mto na kutoa maagizo baada ya kusikiliza uongozi wa kata, kijiji pamoja na mhifadhi wa wilaya kutoka TFS.
Hilo swala kwako lipo? Akasema kweli kuna mfanyabiashara amekuja, lakini bado tunaendelea na utaratibu. Nikamwambia mkiwa mnaendelea na utaratibu,
Hapo hapo, hiyo ilikuwa lini?
ilikuwa tarehe 30.
Tarehe 30. Lakini umesikia maneno ya mwenyekiti, amemkuta huyu huko porini. So umemsikia?
Yeye mheshimiwa mwenyekiti hakuniambia kwamba nimemkuta mtu na mali zake kila kitu.
Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kwanza kabisa ni kuzuia leseni ya huyu bwana. Umesikia TFS? Eh? Tunazuia leseni ya huyu mpaka pale tutakapojiridhisha hiki alichokifanya, kwa sababu naingia kuna uchunguzi wa kina. Tuzuie, asitishe shughuli zake za kuvuna kwanza, kwa sababu zinaendana na uharibifu mkubwa aliofanya huko. Laiti kama tulivyompa leseni angefuata, sidhani kama tungekuta yale yaliyotokea huko. Kwa tuzuie kwanza leseni yake wakati nachunguza jambo hili kupata majibu ya kina. Lakini pia agizo lingine, nitumie nafasi hii dasi, sikuambatana na watu wa TAKUKURU, lakini uwafikishie salamu kwa maandishi. Hili jambo linaonekana lina sintofahamu. Natajwa hela, natajwa hela, natajwa hiki, natajwa hiki. Tuwakabidhi TAKUKURU watutendee haki, watuchunguzie jambo hili kwa undani, lakini wanijie na majibu ambayo tutafanya maamuzi sahihi pasipo kumuonea mtu. Mimi niwaachie tu TAKUKURU, nizuie leseni ya huyu kwa sababu na mamlaka nayo, lakini watu wa bonde pelekee, mwandikie katibu tawala kwenda kwa mkurugenzi mkuu wa bonde aunde timu ya uchunguzi kwa sababu bonde limevamiwa. Tuone, angalie kwa mujibu wa sheria zake, kanuni zake, taratibu zake za kwenda kuvuna pale kwenye bonde. Atuundie tume ndani ya siku 7 nipate majibu haya. Hayo ndo nitakuja nayo tena Mkindo. Nampongeza mwenyekiti kwa sababu hatuko hapa kufungia maovu jamani. Tuko hapa kulinda mali ya umma. Mwenyekiti anatambua fika hii ni serikali yake ya kijiji, lakini ameng'ang'ania wafanye kazi kwa uadilifu. Sababu sio wote waliomo serikalini wakawa na nia njema na serikali. Sio wote. Kwa mimi nikupongeze mheshimiwa mwenyekiti Kwa kazi kubwa ulioifanya, kubwa na ya uweledi na ya uzalendo. Hukujali kwamba hii ninayoikamata hapa ni serikali yangu wala ni nini. Wewe ulichoangalia ni CCM isizalilike. Sasa mmepewa dhamana ndugu zangu. Tutumie dhamana tuliopewa vizuri. Wewe ukiwa ni mtumishi wa serikali kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi, alafu yanatokea yale unashindwa kuyasimamia mabaya yale, manake ni nini? Manake mnayemuumiza ni huyo. Kwa hiyo mimi nikupongeze kwa kazi kubwa na nichukue nafasi hii wa vyombo vya habari mnifikishie salamu kwa wenye viti wote wa kata na matawi wa chama, wafanye kazi kama aliyofanya bwana huyu. Nzuri sana. Kazi nimeipenda. Wakuige, wewe uwe ni mfano wa kuiga. Wote tungesimama kama bwana huyu, sidhani kama kungekuwa na waovu.
Kulingana na changamoto ya awamu hii niliyoipata, nimepata changamoto ngumu sana, sababu cha kwanza nilipata oda ambayo inatakiwa iende Handeni. Kwa changamoto niliyoipata ndo hii, ndo mpaka sasa naendelea na imekuja kuonekana hata leseni yangu imefungiwa kwa sababu ya pishana kwa kauli kwa watu wa halmashauri na watu wa siasa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.